Vijana wengi kutoka kaskazini mwa Kenya wamekuwa wakishawishiwa na wafuasi wa kundi la wanamgambo wa Al-Shabaab na kujiunga nao huko Somalia katika vitendo vyao vya kigaidi. Katika juhudi za kukabili tatizo hili, baadhi ya Wasomali wanaopinga msimamo huo wanawahamasisha vijana dhidi ya kujiunga na makundi hayo wakitumia muziki. Mwanahabari wetu Hamza Yusuf alicheza densi na wanamuziki hao.
Ni tungo yenye ubunifu wa kupigiwa mfano, hususan unapoelewa ujumbe wake.
Dhagarqabe iska dhowra.
Nyimbo iliyoshamiri ujumbe mahususi kwa vijana waliopotoka na kutoa mwongozo wa mabadiliko ya fikra. Kila Alhamisi wao hufanya mazoezi katika jumba moja jijini Nairobi ili kupanga jinsi ya kupitisha ujumbe kupitia utunzi wao.
Sisi tunachunga ya maisha yani wa vijana, yani youth na wa children na watu mwingine yani ambaye anaenda huko ya Somalia na Iraq na mahali mwingine anaenda anafanya kitu ile mbaya mbaya sana. Tunataka kurudi amani kwa nchi yake.
Ilaahow ummadeena.
Said Gure almaarufu Jini Shumi ni mtunzi anayetambulika na wengi nchini Somalia na pia hapa Kenya. Safari hii anaongoza kundi hili la vijana angalau wajiepusha na fikra mbaya zilizoandama wengi.
In macnaha dhalinyarada
Hii ndiyo njia ya pekee iliyosalia kuwapa mitihani itakayonyima nafasi ya kupatana na wabaya. Ni jukumu letu kuwajibika.
fanka maaragtay ku mashquulino.
Ujumbe wake wenye mistari ya kulenga vijana unaonekana kubadilisha nyoyo za wengi, hususan waliokuwa na nia ya kutekeleza maovu, baadhi wakiwa wahusika katika kundi hili la utunzi. Ingawa walidinda kusema nasi, kiongozi wao ana maoni ya busara.
Hauwezi tumia kiboko kubadilisha maovu, kwa sababu hata wanaopotosha wanatumia matamshi kuwachanganya akili. Mbona tusitumie matamshi kuwarejesha?
Kwa vijana wengine hata nimeona amerudi kwa yani nje ya Somalia, yani amesikia kwa wimbo yetu kwa huko ya TV ya yani ya Somalia ameona, alafu amerudi nje yake, nimeona.
Itakumbukwa miezi kadhaa iliyopita, wasichana wawili kutoka mtaa wa South C jijini Nairobi walituma ujumbe kuwa tayari wamejiunga na kundi la Islamic State ambalo limekita kambi katika nchi za Syria, Iraq na maeneo jirani. Kundi hilo limesema linakabiliwa na changamoto ya kuhamasisha watu katika nchi mbalimbali dhidi ya kuwaruhusu vijana kusajiliwa na makundi ya kigaidi. Wenyewe wanaamini kuwa jitihada zao zitazaa matunda ya heri. Hamza Yusuf, KTN Leo Wikendi, katika mtaa wa Eastleigh, Nairobi.